Fiston MAYELE bye bye.
MAYELE bye bye, NABI bye bye. Hapo ndo tunaona kisingeli hapo.
Hivi Yanga unaonaje?
Tulikopitia sisi ndo tunapitia wao za msimu huu.
Roberto, ukisikia wananchi walikuwa na msimu mzuri, basi ni msimu huu ambao wameweza kuchukua vikombe vyote hapa Tanzania. Nazungumzia ngao ya hisani, lakini pia kombe la shirikisho la Azam pamoja na ligi kuu. Wananchi kwanza, hebu wamwagie maua yao kidogo, wape maua yao,
Niwape maua kwa ushiriki, yaani kwa kitu gani?
mafanikio ambayo wameyapata msimu huu.
Mafanikio mbona ya kawaida eh? Mafanikio mbona ya kawaida. Kwenye kombe la Ruza siwezi kuwasifia kwa sababu ile mashindano walaoshindwa. Labda kwenye hisani, sio kombe la hisani na kombe la na ile FA la Azam. Wao wamejitahidi sawa, wako vizuri. Eh.
Kwa maua mbona wasifia kinyonge nyonge ndugu yangu au
Huwezi kuwasifia kwa kikubwa sana kwa kitu walichofanya kwa sababu ni vitu vya kawaida.
fanya makubwa ndugu yangu.
Makubwa amefanya lakini vitu vya kawaida kwa timu kama Yanga kwa walichokifanya ni sawa, kwa sababu kwanza wamesafa muda mrefu, wamejipanga, walichokipata inafikiri kwa wao, kwa uwezo wao inatosha.
Bwana Yanga wameisumbua sana Simba safari hii.
Hawajatusumbua. Kwenye ligi tumekutana mechi ngapi?
Ligi wamechukua bingwa mara nyingi.
Sisi kama sisi na Yanga tumekutana.
Sasa nakwambia ubingwa ndio kila kitu.
Swala sio ubingwa mchongo. Ubingwa wa bahasha achana halisi.
Beto. Yanga hii rafiki yangu mchongo kweli Yanga hii.
Bana wewe tusaka tusifukue makaburi bana. Yaani ubingwa wa Yanga ni wa magomashi. Yaani mechi zao nyingi za magomashi. Kwa hiyo mimi sifikiri kama tusiwezi kusema tu eti wana ubingwa mkubwa Yanga, hapana.
Ubingwa ni magumashi na kule kimataifa nako kuna magumashi. Kimataifa ndugu yangu.
Kwenye Ruza. Kwenye Ruza kuna timu kule.
Kombe la Afrika shirikisho.
Wewe umeona timu imeingia finali, eti wameingia finali afu wanafungwa kwa timu inachukua ubingwa. Wewe mashindano gani utasikia hayo? Duniani utasikia mashindano gani kama hayo? Yaani timu inafungwa afu ndio imechukua bingwa. Unaona kama ajabu? Umeona kabingwa Afrika? Umeona kilichotokea? Ndio ile inatakiwa vile. Mechi ya kwanza bato kubwa, mechi ya pili bato kubwa. Sasa panga moja mfungwa hapo. Kule ameshinda goli moja afu nao tena ubingwa umekosa. Sasa utaona hayo mashindano gani unafikiri haya? Ndio maana ya Ruza, yaani ushabiki mechi ambazo ni watu walioshindwa, ndio maana yake ile sasa.
Wamesimamisha Dar es Salaam bwana hapa siku mbili bwana, dai kaliki hapa.
Katika mashabiki ambao hawajitambui, mashabiki wa Yanga.
Kivipi ndugu yangu?
Kuja pale kwenye pale Jangwani siku pale sio kwa kushangilia timu ujue. Wao wamefuata muziki, wamefuata Diamond. Mashabiki wangu wamefuata muziki, sio kushangilia timu.
Acha masiara ndugu yangu.
Mimi nakwambia. Sasa unashangilia nini? Mimi niko Yanga nisingeshangilia.
Si mafanikio ya timu yao.
Mafanikio yako wapi mzee? Kuingia nusu finali, kuingia finali ushirikisho. Unafungwa taifa nyumbani kwako afu unaenda kule, unaenda kushinda kule, afu ubingwa uchukui.
Mashabiki wanaipenda Yanga rafiki yangu. Wanaipenda timu yao.
Alafu sasa nikwambie kitu. Mashabiki wengi wa Yanga wamejitokeza kipindi hiki hapa. Wewe nafikiri unakuwa ni unaweza kuwa ni shahidi mmoja ambaye unajua uwanja wa Taifa huo jinsi unapokuaga. Yanga wakicheza kipindi cha nyuma. Alafu angalia sasa hivi. Mashabiki wengi wa Yanga hawaiamini timu yao.
Sasa wanasema
Yaani wameanza kuiamini timu yao baada ya kupata ushindi. Lakini angalia mashabiki wa Simba.
kuna mashabiki wapya wengine kutoka Msimbazi wamehamia Yanga.
Nakwambia ndio hakuna shabiki wa Simba aweza kutoka kwenda Yanga, kwenda Yanga. Hakuna kina Manara hapo. Wao ndio kama kina Manara ambao tunajitambua wale, sawa bana. Lakini shabiki wa Simba kama shabiki wa Simba eti kama mimi eti nitoke Simba niende Yanga. Kwa mafanikio yaliyopata, mafanikio haya ya kuingia shirikisho si kombe la Ruza, haiwezekani. Wameshinda sawa, wameingia nusu finali sawa, wamechukua sasa mjuzi wameshinda, lakini umeona wanapiga ndio kulipata.
Pigo gani?
Wataanza kulia sasa hivi.
Pigo gani?
Wachezaji wengi sana wanaondoka.
Beto.
Mwakani hamna ujao, msimu ujao hamna kutetema pale. MAYELE bye bye.
MAYELE anaondoka.
Na wewe unamuita profesa, mimi sione kama profesa. Profesa naye bye bye.
Acha masiara.
Mimi si nakwambia.
Sasa nakwambia Yanga hela ipo, kwa hiyo wataongeza mikataba.
Yanga hela iko wapi? Hela iko wapi?
Si mafanikio ameyapata mwaka huu, amepata mabilioni ya
Ubane wangepona hela wale wangemzuia Faisal. Wangepona hela wangemzuia Faisal. Lakini sio kakataa hela hawana.
Sikakataa mwenyewe kijana. Sasa sema bwana mimi sitaki kucheza kabisa.
Kukataa kwake ni hela wapande. Aliwaambia mimi nataka timu iliyonichukua inanipa milioni 16. Ili nibaki nipeni milioni 20. Au nipeni milioni 16. Wameshindwa kutoa milioni 16.
Milioni 16.
Wameshindwa kutoa. Na boss. Safi safi. Mimi hapa nimedunda mpaka wamesema mpaka kesho. Gari zingine zimetolewa ndani huko kama tatu hivi. Sio pia kwa kama gari tano nafikiri. Ah, mapema eh? Haina shida bosi. Musa kuna mbili kwa niko wapi? Kwa hiyo mzigo gari ipo kamili kwa hiyo utatoka kesho asubuhi.
Basi haina shida basi nashukuru.
Fiston MAYELE bye bye.
MAYELE bye bye, NABI bye bye. Hapo ndo tunaona kisingeli hapo.
Hivi Yanga unaonaje?
Tulikopitia sisi ndo tunapitia wao za msimu huu. Baadhi ya wachezaji wakubwa ili wabaki wanatokea wape hela. Na ile pale sasa hivi unajua ile kinachofanyika ni baada ya kuona Yanga mafanikio fulani waliopata, mawakala wanaanza kucheza michezo yao. Yaani wanapandisha bei ya wachezaji wao. Unakuta MAYELE hata si hakuna timu inamtaji. Lakini wanakuambia tu timu fulani inamtaka kwa sababu ili Yanga wapande dau. Sasa unapanda dau kwa mchezaji wa aina gani? Umeona hata tuzo hizi za mfungaji bora. TFF sio wametumia kanuni gani? Wakati kuna kanuni aliitoa, aliongea Ali Mayai. Kuna kipindi aliojiwa akaulizwa kuhusu baada ya kutokea ile ya Musa, yule Musa wa Uruvu nafikiri, kufungana na yule mchezaji mwingine. Kwa sababu kanuni inayofuata yani kwamba mchezaji wakifungana magoli wataangalia kinachofuatia nyuma yake, wanaangalia assist. Umeshaelewa? Baada ya hapo ndo wanaangalia kitu kingine. Lakini sasa ukiangalia magoli 17 17, Saido ana assist 12. Umeshaelewa? MAYELE ana assist 3, 3 sio 4. Ukiangalia Saido ana mchango wa magoli 29 katika magoli ambayo kafunga katika goli 17 na goli zile na goli kuna zile assist 12, si ndio? Ni magoli 29. MAYELE goli 17 na ile assist zake 4 ana goli 21. Unampaje kitu kiatu cha dhahabu? Yaani ile kubebana. Hata ule mchezaji bora unampaje ule mchezaji bora?
Kwa hiyo
Hakuna sababu ya msingi waliofanya. Yaani ni ile tu kwamba sababu pale Yanga, pale TFF sasa hivi kuna Yanga wengi sana huko pale.
nakwambia MAYELE kaifikisha timu mbali, yani mafanikio makubwa yani, lakini Saido Simba haijafikia mafanikio yote kama kufikia Yanga msimu huu.
Kacheza peke yake. Sikapewa tuzo. Tunasemaje mfungaji bora? Sisi tunaangalia ligi ya nyumbani. Tuzo kwa sababu ya tuzo ya nyumbani, ligi ya nyumbani. Kwa sababu wanaocheza nje wanapata tuzo zao huko nje. Si ndio bwana? MAYELE sikachukua tuzo ya nje ya kiatu bora. Kiatu cha shirikisho. Sikachukua. Hapa Tanzania ilikuwa chukua Saido. Yaani wale wamebalance. Lakini yote kwa yote Saido mtu kuliko MAYELE. Kwanza ni kiungo mshambuliaji, sio mshambuliaji rasmi. Lakini kachukua ile.
Wale wana Simba MAYELE yakuwa anaumiza sana, kwa hiyo mnafurahia sana kuondoka kwake.
Acha na asiondoka na asirudi kabisa. Akatetemeka huko anakuja yeye maana.
Mlikuwa mnaumia sana anapotetema.
Sisi zaidi ya kutetema MAYELE ndio staili aliyoleta Tanzania.
Lakini sasa amewaumiza sana.
Kwa sababu hapa kacheza mechi 28 bro yule. Sawa? Saido kacheza mechi 23, ana goli 17. Akacheza mechi 28 Saido anafunga goli ngapi? Yaani ule MAYELE alichowashika mashabiki wa Tanzania ni kule kutetema kwake, kutikisha maziwa basi. Lakini hamna kingine cha ziada.
Yaani Saido magoli aliyafunga hayo kwenye timu ambazo tayari zilikuwa zishashuka daraja. Kwa hiyo hamna chochote alikifanya, hajaipambania timu yani kihivyo. Kafunga timu ambazo zilikuwa zishakufa.
Unapo kachukua tuzo ngapi juzi Saido? Kachukua tuzo tatu. Na tuzo moja alichukua kwa sababu ya MAYELE huyo.
Ipi?
Mechi ya Simba na Yanga kama unakumbuka, kuna mdhamini alifanya rafu, lakini sio rafu ya kawaida, ilikuwa rafu ya kimchezo. Ila MAYELE akaona kama kafanya rafu kubwa sana. Hata kwa kama kufanya fujo hivi kwa MZAMIRU. Saido akamzuia sana. Kwa hiyo point ya kwanza ya mchezaji mkubwa kama Saido ndio alichukua ile mchezaji bora wa mchezaji ambaye ana nidhamu. Kachukua mchezaji.
Lakini sasa aliondoka Yanga, aliambiwa nidhamu yake ndogo kule. Leo vipi huku?
Walishindwa kumlipa Yanga. Yaani Yanga walishindwa kumlipa, sio nidhamu ndogo. Wala walishindwa kumlipa. Wala walishindwa kumlipa. Na angalia sasa walimwacha Saido wakamchukua Morrison. Morrison kacheza mechi ngapi toka kaingia? Ana mechi 6 sio. Analipa si mshahara si milioni 18. Sasa ukuta wewe unafikiria Yanga kweli wana akili nzuri. Unamwacha Saido ambaye kaacha, yaani mchezaji ambaye umemwacha kaenda Geita, Simba tukaamua kumrudisha hapa. Kaja sasa hivi ana goli 17. Na kachukua karibu tuzo 3 akiwa Simba. Na ingopo Yanga asingechukua tuzo hata moja.
Nani?
Saido. Kwa sababu watu wajitambui. Kuna watu hamna wachezaji wajitambua. Simba kuna watu wajitambua. Simba kwa bingwa Afrika. Yaani timu ni kubwa. Kwa ina mambo mengi. Kwa hiyo masuala ya Yanga bana, tuachie Yanga wao kama Yanga. Ngoja nao waumie. Kipindi hiki sisi tulifanya vizuri, Simba tukaumia, ndio Yanga wanaumia safari.
Kocha NABI.
NABI safari, MAYELE safari na watu wengine wapo safari.
Wanakuambia timu bora siku zote ndio inagombaniwa sana wachezaji wake.
Yanga wanakuambia ndio maana hichi kinachoendelea sasa hivi kwa sababu wao ni bora na ndio maana timu nyingine kubwa ndani ya Afrika wanataka baadhi ya watu wao wawahamishe.
Kwenye mashindano ya Afrika ya shirikisho wako vizuri kwa sababu wameingia finali. Lakini hata ukiangalia kwenye kikosi cha TFF Simba na wachezaji 6. Umeona? Sasa utasemaje kwamba wale wachezaji bora? Wachezaji bora kwenye mashindano wale waliocheza sio kabingwa.
Mbona wa Simba hawatakii na timu zingine basi hata
Klabu bingwa kuna watu mzee. Simba na Simba wachezaji tunasajili wachezaji kwa sababu ya klabu bingwa, sio wachezaji kwa ajili ya shirikisho. Shirikisho wachana kina Yanga au kina UCD Alja. Si mbona yule Simba kachukua ubingwa lakini bado kuna nafasi ya 18 kwenye viwango bora vya Afrika. Sasa unasema mashindano haya. Al Hilal unaona kashinda mechi juzi kwa kashuka karudi kwa namba 1 yake. Mashindano makubwa kabingwa Afrika. Sisi tuko vizuri mzee.
Simba uko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Bwana Roberto, neno lako la mwisho ni lipi hapa?
Neno la mwisho, usajili ndio huu. Tusubirie watu watakaosajiliwa, lakini nawaambia wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia. Tunarudisha Simba ile ambayo walikuwa wanajua zamani. Kwa hiyo kuna timu kubwa sana ambayo itakuwa safari hii. Umesikia Mo alivyosema? Mo akasema Ahmed Ally msemaji wa klabu kafanya kazi kubwa sana kuwafanya mashabiki waende uwanjani. Lakini safari hii wachezaji ambao watakasajiliwa wa Simba ndio watafanya watu waende uwanjani. Yaani safari ya Ahmed Ally atakuwa na relax. Ndio maana akapalikizo mzee aende Canada akapumzike.
Bwana, ni story hizo nilikuwa nikipiga na brother Alberto Simba kuhusiana na zile zote ambazo zinaendelea kwa sasa hivi. Tumegusia kwenye usajili, lakini pia amegusia kwa watani zake kwa kile ambacho amekiona msimu huu. Mfuatiliaji, unaweza kuacha comment yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi.